Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Miongoni mwa skendo ambayo ina trend kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni skendo kumuhusu rapa wa Marekani P Diddy ambaye anakabiliwa na shutuma za kufanya human trafficking, kuuza binadamu, lakini pia kuweza kuwanyanyasa kingono wanaume na wanawake. Sasa barani Afrika, rafiki mkubwa wa P Diddy ni Burna Boy, na watu wengi wamejiuliza, je, Burna Boy ametoka salama? Kwa sababu michezo ya P Diddy sio mizuri. Sasa kuna video ambayo nimeipata ikimuonyesha Burna Boy anakwenda nyumbani kwa P Diddy na wawili hawa wanakumbatiana kabisa. Tena Burna Boy akionekana na furaha na P Diddy mpaka anamnyanyua juu. Hakika kikawaida tu kwa watu wa bara la Afrika, wanaume hawana mchezo huo wa kukumbatiana na kunyanyuana juu. Embu tazama video hii.
Yes, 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 yes. What's up, boy?
Triple, triple, quadruple.
What the fuck is good?
In the flesh. In the fucking flesh.
Later, my nigga.
Yes, sir.
Na umeweza kuitazama vizuri video hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo P Diddy na Burna Boy walikutana, na Burna Boy ndio alikwenda nyumbani kwake P Diddy na mwisho wa siku wakakumbatiana. Mtazamaji wa Bongo Super Media, kumekuwa na gumzo kubwa kweli kweli kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu ukaribu wa Burna Boy pamoja na P Diddy. Sasa maoni yako wewe ni yapi? Unaweza ukaandika hapo katika sehemu ya comments. Je, wewe unaweza kukumbatiana na mwanaume mwenzako kama ambavyo P Diddy na Burna Boy wamekumbatiana katika video hii? Mtazamaji, andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia wapo watu ambao waliwahi kwenda katika jumba la P Diddy kutoka hapa barani Afrika, mtu kama Diamond Platnumz, lakini pia mtu kama Wizkid pia alishawahi kufika kwa P Diddy. Maoni yako ni muhimu. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.